Waheshimiwa sana wageni wote waliotufikia kushiriki na sisi siku ya leo, nikitambua uwepo wa viongozi wenzetu wa vyama vingine vya siasa, mabaraza yao ya wanawake, waheshimiwa viongozi wenzangu wa chama na baraza letu la dada zetu BAWACHA na BAVICHA. Kwangu binafsi ni siku ya furaha sana kupata nafasi ya kuzungumza na mama zangu, dada zangu kwa mara nyingine tena, ambalo ni dhahiri mama zangu, natambua wengi wenu huenda hamjalala kwa mazingira ya kiuchaguzi. Nilikuwa naongea na makamu Lissu, namwambia hawa mama hawajalala hawa, akaniambia hata yeye hajalala. Kwa hiyo ratiba yetu kwa siku ya leo kwa kweli imechelewa sana kuanza. Tutakubaliana kwamba sasa ni saa 9:15, hata hatujamaliza ufunguzi wa siku ya leo. Ningetamani hotuba yangu iwe fupi sana ili mama zangu mpate nafasi ya kufanya mambo yenu ya msingi yaliyowaleta hapa Dar es Salaam, tupate viongozi wapya wa baraza, kisha mpate muda wa kupumzika kwa sababu tunawapenda sana. Kwa hiyo mimi nitazungumza kwa kifupi sana. Nilikusudia kuzungumza kwa nusu saa, lakini kwa sababu ya ufinyu wa msingi sana kwenu, kisha niweze kuachia muendelee na ratiba. BAWACHA mmekuwa muhimili mkubwa na muhimili wa msingi sana katika uhai na uimara wa chama chetu. Kwa hiyo natambua kazi kubwa mnayoifanya katika mazingira magumu, lakini mmeendelea kukijenga chama hiki, mmekitumikia bila ujira, mmekitumikia kwa sababu kina matumaini na kinabeba ndoto ya taifa letu. Lakini nawaomba kuwakumbusha mama zangu, nafurahi kuona mkutano wenu ulio bora sana na umependeza sana, na ninyi wenyewe mmependeza sana. Hakika ninyi ni watu bora sana. Lakini napenda kuwakumbusha jambo moja ambalo litakuwa msingi wa hotuba yangu fupi kwa siku ya leo, kwamba sitazungumza masuala ya uchaguzi, nitazungumza nafasi ya mwanamke katika jamii. Hapa tumewakilisha maeneo yetu mbalimbali. Viongozi wa mama mlioko wote hapa ni kuanzia ngazi ya majimbo, wilaya, mikoa, kanda na taifa. Si kweli jamani? Ni kwamba mmewaacha mamilioni ya wanawake kwenye kata zetu, kwenye mitaa yetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye vitongoji vyetu na hatimaye kwenye kaya zetu. Uimara wa baraza hili hautapatikana kwa mikutano mikuu yenye mbwembwe na furaha, ila uimara wa chama chetu, uimara wa baraza letu ni pale tutakapokuwa na mipango madhubuti, mikakati madhubuti ya kuwafikia wamama kwa mamilioni katika ngazi zao za kaya, vijiji, vitongoji, kwamba chama chetu tukijenge kwenda chini na sio wakati wote kukijenga kuja juu. Amen. Mama zangu, mara nyingi kwenye Chadema tumeonekana sisi ni watu wa siasa, wale watakaobeba jukumu la kukiongoza chama hiki kwa miaka mingine mitano, kama ni baraza la vijana, ni baraza la kina mama, ni chama chenyewe au baraza la wazee. Tukahakikishe chama hiki hakiendi kujibu tu maswali ya kisiasa, kinakwenda kujibu maswala ya kijamii, maisha ya kila siku ya wananchi wetu katika maeneo wanayoishi. Mtakumbuka tuna programu ambayo haijafanikiwa sana kwa sababu hatujaipa umuhimu mzito.
Program ya Chadema Family. Ni lazima sasa tunaporudi kwenye awamu mpya ya uongozi wa chama chetu, yeyote atakayeingia katika kuongoza chama, kwenye chama, mabaraza, hakikishe tunakwenda kuuisha uwepo wa Chadema katika kaya moja moja kwenye program tunayoita Chadema Family, kwamba kila mwanachama wa Chadema atambue kazi yake ni kuhusika katika kuijenga na kuiboresha jamii. Kila mwanachama wa Chadema atambue kwamba yeye ni bega la kulilia kwa mwanachadema mwenzake anapokuwa anafikwa na madhira katika maeneo yake ya makazi. Tunataka wanachadema wote, mbali na majukumu yetu makubwa ya kisiasa, tukajipe na tuyabebe na tuyavae majukumu yetu ya kuilea jamii, kwamba katika mtaa mmoja, mtaa A una tawi la Chadema, wanachadema wote pale wanakuwa ni familia ya Chadema. Anapofariki mmoja wetu, anapofikwa na msiba mmoja wetu, anapofikwa na ugonjwa mmoja wetu, wanachadema tukaungane, tushikane mikono, tukalie naye, tukamsaidie kupika, tukaweke mahema, tukachanje kuni, ili tuhakikishe tunajenga mshikamano katika jamii. Peoples, wadada zangu, mnanielewa? Iwe ni marufuku kwa mwanachadema popote alipo kuona mwanachadema mwenzake anapata shida akaona shida haimuhusu. Shida ya mwanachadema yoyote ni shida yetu wote. Sawa sawa, mama zangu, tusisubiri kuwa chama cha uchaguzi, tuwe ni chama kinachoishi maisha ya kila siku ya mwanajamii. Na ninyi kina mama, mkiamua kuchukua wajibu huo, chama hiki kitakuwa cha tofauti. Chama hiki kisisubiri uchaguzi, kwa sababu wananchi wa kawaida wanaona vyama vya siasa ni vyombo vya uchaguzi. Chombo hiki kikawe ni kimbilio la wananchi. Wananchi wasio wana Chadema wakiona wana kwenye shida na maraha, wakiona wanachadema wanasaidiana katika kuatama masuala ya elimu, hakika watu wataona sababu ya kuja Chadema, na maisha ndani ya chama chetu yatakuwa sio maisha ya kisiasa, ila ni maisha yenye kusitiri jamii yetu kwenye kila nyanja ya kiuchumi, ya kijamii na hata ya kisiasa. Huo ndio ujumbe wangu mkubwa kwa siku ya leo. Na waomba mama zangu, masuala ya uchaguzi mtayamaliza kesho, na hakika mtakwenda mpaka usiku wa manane, na ikishafika saa 6 usiku ni kesho, si ndio? Mkimaliza uchaguzi, shikaneni mikono. Aliyeshinda, nafuata maneno ya mwalimu wangu Roy Tama, aache kiburi cha ushindi, atambue ameshinda, lakini ameshinda kwa chama, kwa niaba ya wote. Sawa sawa. Lazima tutoke Dar es Salaam tumeshikana kuliko ilivyokuwa kawaida yetu. Kwa hiyo nawaomba, tukirejea kwenye makazi, kila mmoja kwenye wilaya yake atambue amebeba dhamana ya wamama wengi kwa maelfu katika jimbo lake. Tengeneza program za kina mama katika kata. Kata zitengeneze program za kina mama kwenye mitaa na vijiji vyetu. Tukakiandae chama kuwa chama cha watu, chama cha wananchi, chama chenye mshikamano, chama cha vitendo. Tusisubiri kuona kwamba baraza la kina mama linajitafsiri kama baraza la viti maalum. Mama zangu, nimeongea mara nyingi na leo narudia tena, tusiingie na kuijenga BAWACHA kwa sababu ya ndoto za ubunge ama udiwani wa viti maalum. Kila mmoja aingie kwenye baraza hili kwa dhamira ya kujenga jamii ya Watanzania ambayo tunatambua uzito na umuhimu wa mwanamke katika kuijenga jamii yetu. Tukifika hapo, nusu ya matatizo yetu tutakuwa tumeyamaliza. Kwa hiyo nawaombea yaliyo mema, Naombea wale ambao wamemaliza muda wao wakaendelee kulijenga baraza hili. Wale ambao wataingia wapya nao wakalijenge baraza hili. Nasisitiza, chama hiki kimefika hapa kwa juhudi kubwa yenu, yetu na ya wote. Tukalinde kazi tuliyoifanya, kwa sababu kazi hii ni mpango wa Mungu. Nawashukuru sana viongozi wapya, nawatakia utumishi mwema. Mkalinde heshima chama hiki, mkajenge imani ya chama hiki, mkakipanue chama hiki. Viongozi wengine kutoka vyama vya siasa, tunaomba mpeleke salamu zetu kwa viongozi wenzetu kule na vyama vyenu. Tunawapenda sana, tunaomba na ninyi mkaimarike, ili uko mbele ya safari tuangalie tunawezaje kufanya kazi pamoja, tukiwa ni vyama vyote vyenye nguvu, tuweze kuwa na nguvu ya kubadilisha na kuleta mabadiliko ya kweli katika taifa hili. Nisingependa kuongea maneno mengi. Kama mgeni niliyoalikwa kuwa mgeni rasmi, naomba nitangaze mkutano huu maalum wa kina mama, mkutano mkuu umefunguliwa. Nawapenda sana mama zangu, mkabarikiwe sana na mkutano wenu ukawe wa furaha. Kunja ngumi Mbowe ni wage. Mama Semakafu alitaka kuona ngumi za Chadema. Kunja ngumi kina mama, Mama Semakafu na aone ngumi. Na Rita akumbuke. Na we Rita siku nyingine wewe unaaga. Haya, kunja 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 kunja. Peoples! Peoples! Wanawake! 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 Stronger! Stronger! Haya, meza kuu shikaneni. Stronger! Wamama wote shikaneni. Stronger! Stronger! Sasa kabla sijatua microphone hii, asante, naomba mkae. Naomba with due fairness niombe kumkaribisha mgombea mwenzetu wa nafasi ya uwenyekiti wa Chadema Taifa, Mheshimiwa Odero Odero. Huyu Mbowe amezungumza, Lissu amezungumza, huyu hajazungumza, kawa mnyonge. Nikaona hapana, huyu kamanda yuko vizuri, atoe naye sauti asalimie kwa mama hawa. Lakini mzee atuombi kura hapa, hapo tunasalimia tu. Karibu Mheshimiwa Odero.
Mbele bado, mbele mbele kuna mwanga.